بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in، أما بعد. الحمد لله. Tukiendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na silsila ya masomo yetu ama darasa zetu za kifiqhi, tukimwomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki na atupe uwezo wa kuweza kufuza na darasa kama hizi, na atupe himma ya kuweza kufuatilia masomo kama haya, kwani ni faida, utafaidika wewe na pia utafaidisha wengine. Jambo kubwa kama ada yetu, tukiwa tunaanza kusoma, usikose kuweka nia ya masomo na utie nia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani weka nia yako, safisha nia yako kutokamana na shawaib na machafu yote. Safisha nia yako kutokamana na riya, safisha nia yako kutokamana na sum'a. Usiwe na sum'a wala riya. Usifanye hili au usiwe wafuatilia hili kwa ajili uonekaniwe wafuatilia, ama kwa ajili ujifakhiri mbele za watu, la, bal fanya kwa ajili wataka kujua na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwekeni nia zetu ambao kwamba tunaweka kila siku, nawaitul ilma wattaalluma wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada والتذكر والتذكير والحث على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Eka nia kama hiyo na uweke nia kwa nia za wale ambao kwamba wametutangulia salafu na salih. Tia nia wewe, nimenuia kwa nia ya yule ambaye kwamba ameandika kitabu kama hiki, nimenuia kwa nia ya mashekhe zangu walivyonuia katika ilmu, wa hakadha. Kwa hiyo leo tumependa baada ya kumaliza kitabu cha At-Tadhkiratul Hadramia tuendelee na kitabu ambacho kwamba ni mufid na kitabu ambacho kwamba ni kidogo, maandishi yake ni mapana, maana yake ni kidogo, ni ndogo, hajmi yake, umbile lake ni dogo, lakini ni kitabu chenye faida kubwa, nacho ni kitabu cha Almiftahu Libaabi-Nnikaah, ufunguo wa mlango wa ndoa. Kitabu hiki muallifu wake au mtunzi wake ni yule yule ambaye kwamba tulimsoma kitabu chake mwanzo, Alhabib Ad-Da'iya Al-Allama Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn al-Imam Sheikh Abu Bakar bin Salim Ba'alawi. Huyu ni baba yake Alhabib Umar bin Hafidh, huyu wa Hadrami wa Yamani, kwamba ni maarufu. Baba yake ndiye mtunzi wa kitabu hiki cha Almiftahu Libaabi-Nnikaah, na ndiye mtunzi wa kitabu tulichokimaliza cha At-Tadhkiratul Hadramia fima yajibu ala an-nisa'i min al-umuri ad-diniya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atunufaishe na watu hawa, na tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie hii amali tunaifanya iwe ni khalis liwajhi al-karim, na an ya'umma an-naf'a bihi, Mwenyezi Mungu aeneze manufaa yake, kwani yeye ndiye hasbuna wa ni'mal wakil. Mwenyezi Mungu ndiye toshelezo letu na ndiyo neema ya mwenye kutegemewa. Ameanza muallifi kitabu chake na bismillahi arrahmani arrahim. Hili ni jambo tumelizoea, ni jambo ambalo kwamba ni shai' kwamba kila mtu kuanza na bismillahi katika jambo lolote la kheri ni sunna, na huwa ametaka njia ya kutabarruk na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ukisema bismillahir rahmanir rahim, huwa umeanza utunzi wako wa kitabu wa kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yoyote ambaye kwamba kataba shay'an talaffadha bihi ghaliban, mtu akitaka kufanya jambo lolote, aghlabia imekuwa kitu kama netarali, mtu akitaka kufanya jambo lolote atasema bismillahir rahmanir rahim. Na hii sana imekuja kufuata iqtida bilkitabi alaziz katika at-tartib at-tawqifi. Qur'ani vile ilivyoandikwa, utaona kila sura imeanzwa na bismillah. Mtu akitaka kusoma aanza na bismillah, si katika inzal, na kufuata neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar.
Jambo lolote ambalo kwamba halikuanzwa na bismillahir rahmanir rahim, maana yake dhibal ni jambo ambalo kwamba ni lina halu yuhtamu bihi shar'an, isiyo katika safasiful umur, au jambo ni muharram au jambo makruh, maana si hupigi bismillah. Lakini jambo lolote ambalo kwamba ni dhibal, ikiwa hutopiga bismillah, jambo lile huwa ni ajdham ama ni aqta ama ni abtar. Riwaya tofauti tofauti. Maana yake abtar iliyokatwa mkia, maana yake ni nusu. Ama ajdham ni ambayo kwamba anajudhamu, ukoma, dhahabat anamiluhu, mtu ambaye kwamba vidole vimeoza kwa ukoma. Ama aqta ambayo kwamba ni maqtu'ul yadi, maana yake jambo lile linakuwa ni naqis na ni qalilul baraka, linakuwa pungufu na baraka yake inakuwa chache, hata ikiwa utaona limetimia hisian, lakini maanawiyan linakuwa halijatimia jambo kama lile. Kwa hiyo be hii ni ya bismillah ina maana ya musahaba ala wajhi at-tabarruki. Kwa hiyo tafsiri bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu kutabaruku kitabu hiki kukisoma, Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa rahma. Ameanza na bismillah, kisha akaendelea alhamdulillah. Ameanza na himdi baada ya bismillah, akafuatisha himdi. Na himdi baada ya basmala pia ni iktidaa kufuata Qur'ani, kama ilivyoanza Qur'ani na alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Mwanzo wa Qur'ani ukishika msahafu utaona kwanza imeanza na bismillah na alhamdulillah, ambapo kama ni suratul Fatiha. Pia hadithi imekuja kwa Abu Daud kusema kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bihamdillah fahuwa aqta, jambo lolote pia kubwa ambalo kwamba halikuanza na bihamdillah, jambo lile linakuwa ni aqta, lenye kukatwa baraka yake. Na alhamdu ni athana bilkalam ala jamil ikhtiyarin, yani ni kusifu kitu au hamdi pia istilahi ni fi'lun yanbani yunbiu an ta'dhim almun'im min haythu kawnihi mun'iman ala alhamidi, kuonesha utukufu wa ule mwenye kuneemesha na mengineyo. Lakini kutafsiri tafsiri alhamdu, kila jinsi ya sifa njema, lillahi, hiyo lamu ya ikhtisas ya milki ama istihqaq, ya mstahiqi Mwenyezi Mungu tu. Alhamdu, kila jinsi ya sifa njema, lillahi, ya mstahiqi Mwenyezi Mungu tu. Rabbi, mlezi. Rabbi imetokana na at-tarbiya, yani kulea kitu na kukiangalia kitu. Ndio hata mzazi nyumbani anaitwa rabbul bait ama rabbud dari. Mzazi mwanamume anaitwa rabbu ad-dari. Kwa rabbi mlezi, alalamina, waziumbe pia ama ulimwengu wote. Na alalam ni ismu jam'in khas liman yaqilu, na hiyo alalamina, na mufradi yake ni alam, na alam ni kullu ma siwa Allah, anakuwa nini? Ni alam. Asiyekuwa Mungu huwa ni alam. Wa sallallahu, na ngomsalie Mwenyezi Mungu, wasallama, na ngomtakia amani. Na as-salatu kutoka Mwenyezi Mungu ni rahma, na kutoka kwa malaika ni istighfar, na kutoka kwa wanadamu na wasio kwa wanadamu ni dua na tadarru. Na wasallama, na ngomtakia amani, ala sayyidina, juu ya bwana wetu. As-sayyid ni kullu man sada qaumahu, anaitwa sayyidi, man sada fi qaumi anaitwa sayyid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sayyid jamii al-makhluqat, ndiye bwana wa viumbe vyote, kama mwenyewe alivyotueleza katika hadithi, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndio sayyid wa vijana za Adam, wala fakhr. Na katika adabu ukimtaja mtume utaje Sayyidina Muhammad, na ukimtaja yote mkubwa wako sahaba useme Sayyidina Abi Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Tusikoseni adabu kuwaita kwa majina ambayo kwamba kama tunavyoitana sisi kwa sisi. Muhammadin, Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na jina hili la Mtume sallallahu alayhi wasallama alimtolea ni Abdul Muttalib kwa ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khatamil anbiya, mwenye kuhitimisha mitume, wal mursalin, yani manabii na mursalina, kwa sababu la nabiyya ba'dahu wala rasul, hakuna nabii baada ya mtume wala hakuna rasul baada ya mtume, kwa nasi ya Al-Qur'an Al-Karim.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama annabiyina. Kwa maana mtume hakuwa ni baba yoyote, lakini mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini Muhammad ni nani? Ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ndiye khatami annabiyina, khatami al-anbiya'i wal mursalina, wa mwisho wa manabii na mursalin. Wa ala alihi, na juu ya ali zake, ali za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kizazi kilozalikana naye, yani kauli ambayo kwamba yenye nguvu zaidi. Wengine wanasema ali nabii wake zake pia huingia ndani, lakini kauli ambayo ni rajih, alu nabii ni wale ahlul kisa, watu wa kishamia na kushuka chini, waliozalikana na wao, kwa maana mtume kumzaa Fatima, Fatima na Saidina Ali, Saidina Ali kutoka Hasan na Husaini. Sasa kizazi chote kushuka chini ni alu nabii. Wa sahbihi, na masahaba wake. Sahaba ni kila ambaye kwamba amekutana na mtume baada ya bi'tha, kisha akamwamini mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tena kukutana naye yaqadhatan, hakumuona mtume ndotoni. Lau utamuota mtume, hata ikiwa man raani fil manami faqad raani haqqan, mwenye kuniona usingizini ameniona kweli, kwa sababu shetani hafanani na mtume sallallahu alaihi wasallama. Ile hautoitwa sahaba ukamuota mtume. Kumuota mtume ni umuone mtume yaqadhatan, tena katika uhai wake, tena kwa kiwiliwili chake, kisha umwamini na ufe katika Uislamu, basi wewe unaitwa sahaba. Watabiina, na tabiina. Tabi'in ni jamu ya tabi'un, na mapendeleo ya tabi'i hapa ni yeyote ambaye kwamba amekutana na sahaba ijtima'an mutaarifa, mujarrad tu kukutana wakajuana, basi yule anaitwa tabi'i, wala hakuna ishtirat ya tulu alijtima', yani wakae sana miaka na miaka, la, hata kama mara moja tu. Na tabi'ini katika watu bora, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya karni ni karni zangu, kisha ni wale ambao watafuatia ambao ni tabi'ina, thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale ambao watafuatia na ni tabi'i at-tabi'ina. Wa ba'du, na baada ya bismi na himdi na sala na salamu, amma ba'd wa ba'd ni kilma ambacho kwamba kinaletwa kwa malengo ya intiqal min uslubin ila uslubin akhar. Wazungumza maneno, wataka kutoka katika mfumo huu uingie kwenye mfumo wa maneno mengine, inatumiwa katika i'rabu wa ba'd ama amma ba'd. Ila wanazuoni wamekhtalifiana nani aloanza kusema amma ba'd. Wengine wasema ni Adam, wengine wasema ni Yaqub, wengine wasema ni Yahrub, wengine wasema ni Sahban ibn Wa'il, wengine wasema ni Qis ibn Sa'id al-Ayadi, wengine wasema ni Daud alayhi salam. Naye Daud ndio kauli mu'tamad ya kwamba mtu wa kwanza alioanza kusema amma ba'd Nabii Allah Daud. Akaendelea kusema faqad sa'alani, hakika wameniomba mimi, wametaka kutoka kwangu mimi, baadhi raghibina, baadhi ya wapenzi, yani wenye kupenda, wenye kulembekeza, min alikhwani, kutokamana na ndugu ama marafiki. Akhun inawezekana ruba akhin laka lam talidhu ummuka, inawezekana ndugu yako wala hakuzawa na mama yako, lakini ule urafiki kama ndugu. As-sadiqina, waliokuwa wakweli kwa wanalolitaka, si wana ustadh tusomeshe na sisi, tuweke na sisi darasa, tuweke nini. Kumbe wasema tu si sadiq katika moyo wako, si mkweli, wasema tu usikiwe, lakini yeye walomuomba ni yale as-sadiqina, waliokuwa wakweli katika yale wanayoyataka. Walimuomba nini? Asema waliniomba an ajma'a, nikusanye. Kukusanya kitu ni kukusanya kila ambayo ni mutafarriq ba'dahu ila ba'd, ukiweka mahali moja. Ma tajibu ma'rifatuhu, mambo ambayo kwamba ni wajibu kuyajua na ni lazima kuyajua. Ala mubashiri aqdi nikahi, juu ya yule mwenye kuvaana na mwenye kutawali na mwenye kutaka kufunga ndoa, min al-umuri, kutokamana na mambo allazima yenye kulazimu shar'an, kisheria. Yani ni wakusanyie mambo ambayo kwamba yatamlazimu mtu ataka kuoa, atakaniwa awe vipi, atakaniwa awe na sifa gani, atakaniwa ajue mambo gani. Lakini ala madhhabi al-Imam Shafi'i, amekusanya juu ya madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i. Al-madhhab, istilahi ya madhhab ni ahkam zote ambazo kwamba zimekusanya juu ya masala, imamu akafuata ahkam kama zile na masail kama yale, ile inaitwa madhhab kwa ufupi. Na al-Imam Shafi'i ni maarufu, ndiye imamu wetu ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ibn Abbas ibn Uthman bin Shafi ibn Saib. Anakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa Abdi Manaf, Na amezawa Gaza. Gaza ni maarufu, iko Falastini. Na yeye baada ya kuzaa mama yake alifanya kazi kubwa ya kumlea, kwa sababu baba yake yeye alikuwa ni yatima huyo, akamchukua akiwa na miaka 2 akampeleka Makka, na akakulia Makka kule, na akahifadhi Qur'ani akiwa na miaka 7, akahifadhi Muwatta ya Imamu Malik akiwa na miaka 10, na akasoma fiqhi kwa Imam Muslim ibn Khalid Az-Zinji, na akampa ruhusa kutoa fatwa akiwa na miaka 15. Imam Shafi akafa katika mwezi tarehe mwisho ya Rajabu na mwaka wa 204, na akazikwa Khurafa ambao ni Misri, na kaburi lake lipo lazuriwa. Hapa kwa Imam Shafi lengo kubwa tulichukua wanawake, mama pati ambayo kwamba ameicheza kumlea mtoto na kumpa tarbia iliyokuwa mzuri na kupitisha zile wasia ambazo kwamba baba yake alikuwa ako nazo. Na Imam Shafi hakumsahau mama, akawa yeye alipomaliza kusoma kitabu chake cha kwanza cha fiqh kukitunga, ametunga Al-Ummu, kitabu amekipa jina la mama. Asema faajabtuhu, nikajibisha huyo alioniomba, ila dhalika, juu ya hilo, wale walioomba wasomeshwe nikawajibisha. Wakatabtu, na nikawaandikia hadhihi alwaraqati, hivi karatasi, wasamaitua, na nikaziita hizi karatasi, ni hiki kitabu Almiftaha libaabi-Nnikahi, ufunguo wa mlango wa ndoa. Kwa hiyo utapata kitabu hiki ni ufunguo wakati kuingia ndani ya ndoa. Kwa hiyo itakuwa ni wasita wa vitabu vingine vikubwa. Kwa hiyo utakuwa ni kama umepata ufunguo wa kufungua mlango wa kuingia ndani ya ndoa ili uweze kuijua. Wallahu almas'ulu, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuombwa, an yaj'ala dhalika, yajalie hilo la kukusanya kitabu hiki khalisan, ni lenye kutakasika na kutokamana na riya, na ni lenye kutakasika kutokamana na ujbi, na ni lenye kutakasika kutokamana na sum'a, na ni lenye kutakasika kutokamana na shawaib zote, machafu yote na mabaya yote, liwajihi, kwa dhati yake Mwenyezi Mungu Al-Karim iliyokuwa tukufu. Amin. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali yote haya insha Allah. Leo tutakoma hapa, kesho insha Allah kwa tawfiki ya Mungu tutaendelea mlango wa kwanza. Huu ulikuwa ni mukaddima. Kesho tutaanza mlango wa kwanza ambao kwamba ni babu nikahi, mlango wa nikah. Tusome tena maana nikahi. Nikaha maana yake ni nini kwanza kilugha na kiistilahi. Lengo kubwa ama jambo kubwa ambalo kwamba tuliomba ni wale muhibbina wa darasa kama hili na wenye kufuatilia, tunawatumia vitabu hizo kwa PDF. Endelea, nishika kitabu usome, usikilize darasa na huku wafuatilia kama somo, ili faida ienee zaidi insha Allah. Na mtu ikiwa pana mahali hajapaelewa, pana mahali pana mushkili, kama ada yetu insha Allah anaweza kuulizia kupitia grupu, kisha